ترى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'ashara almuslimin. Kwa hakika amenifikia clip ya kijana mmoja anayejiita Abu Hatim na jina lake ni Abdallah Juma. Bwana mdogo huyu Abdallah Juma kaulizwa kwa mujibu wa klipu yake, je, nafaa kusali nyuma ya maibadhi? Fatwa yake ilikusanya mambo kadha wa kadha na kusema kwamba haifai kusali nyuma ya maibadhi, na hoja yake ni kwamba wana bid'a mukaffira. Katika hizo bid'a anazozidai bwana mkubwa Abdallah Juma ni kwamba ahlul haqq wal istiqama al-ibadhiya wanasema kwamba Qur'ani ni makhluq, Qur'ani ni kitu kilichoumbwa kwa vile kimeteremshwa kikaekwa pahala alafu kikateremshwa. Kwa hivyo ahli alhaq wal istiqama, naam, wanasema al-Qur'ani makhluq. Lakini pia akataja, unajua alikuwa wakati anazungumza anachanganya changanya, mara akachanganya ibadhi na Jahmia, mara akachanganya ibadhi na Shia. Almuhim, pia katika sema sema yake huyu bwa mkubwa Abdallah Juma alisema pia kwamba hawafungi mikono, wamesimama kama milingoti. Lakini si hivyo tu, wakisali wanatoa salamu moja tu, salamu alaikum wa rahmatullah, ndio ishamaliza hiyo. Unaona, yani na vitu vya ajabu ajabu ya kuchekesha bwa mkubwa Abdallah Juma aliovileta. Najua wengi katika ahli alhaq wal istiqama, wafuasi wa madhhabi ya Kiibadhi na hata wasiokuwa maibadhi wamesikia dhiki sana kwa maneno aliyosema huyu kijana Abdallah Juma. Naam. Pia akasema, akaendelea kusema kwamba pia katika mambo wanayoamini ahli alhaq wal istiqama ni kwamba anasema Allah subhanahu wa ta'ala haonekani wala hataonekana peponi. Naam, ni kweli ahli alhaq wal istiqama maibadhi wana itikadi hiyo na wanategemea, wana dalili zao zenye nguvu tu na madhubuti. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Naam, kwamba yeye Allah haonekani kabisa na macho na yeye anaona vingine vyote. Pia Nabii Musa alivyotaka kumwona Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia lan tarani, hutoniona mimi, na mengi mengineyo katika dalili zao. Hapa lengo si kutaja dalili kwa sababu itakuwa tunatoka nje ya maudhui, lakini hizo ni ishara ishara, kwa vile na yale aliashiria dalili za kinyume ya kauli hii. Lakini pia akadai na ni kitu cha kuchekesha kwamba maibadhi ndio aliweka msingi wenyewe, kaisema msingi huo ni mbovu, kwamba hadithi zimegawika sehemu mbili, hadithi mutawatir na hadithi ahad, na kwamba katika mambo ya ghaib inayotegemewa ni hadith mutawatir. Halafu pia akadai kwamba bwana huyu yani kaleta uzushi ambao sisi ahli alhaq wal istiqama ibadhi tushazoea uzushi wa namna hii, kuwa kila mara unaletwa na watu waliokuwa hawajielewi, kwamba wanakafirisha baadhi ya masahaba. Kataja mmoja ya masahaba hao ni Ali bin Abi Talib. Hapa mimi sitaingia sana kwa sababu huu uzushi ni shawarudi wa wengi katika mawahabi, vijana wa kiwahabi walioleta uzushi wa namna hii. Kwa mfano mawahabi wa Tanga kina Kasim Mafuta na ndugu yake Muhammad Mafuta, na karibuni kuna kijana mmoja alijitokeza anaitwa Nziga Masabo. Huyu ni Mrundi, mtu wa Burundi, naye alileta akaparaganya, japo yeye Mrengo wake hauoneshi kuwa ni wa Kiwahabi. Ala kulli hal. Halafu pia katika uzushi wake mwingine huyu kijana Abdallah kijana bwana mdogo wa Kiwahabi akadai kwamba maibadhi wanakafirisha Waislamu wote wasiokuwa maibadhi. Hili swala hili pia tushalijibu kwa urefu, na anaitaka afuatilie tu klipu zetu. Memjibu kwa urefu ndugu yetu huyu Nziga Masabo kisawa sawa, bali tukasema kinyume chake hawa mawahabi ndio wanaokafirisha Waislamu wote, tena wakiibadhi na masuni. Hili kidogo nitalitolea ufafanuzi katika klipu hii pia, japo katika zile klipu zangu za kumjibu Nziga Masabo au Nziga Masabo nimelieleza kwa urefu, lakini nitalieleza. Halafu huyu kijana Abdallah Juma, huyu kijana siojielewa huyu, yeye akasema kwamba Mashia kwanza si Waislamu, na yoyote yule ukimsikia mtu anasema Shia ni Muislamu, huyo ana matatizo ya akili. Anasema huyo ana matatizo ya akili, si mzima. Hayo ndiyo aliyo yasema kijana Abdallah Juma katika klipu iliyonifikia mimi ya dakika 9 na sekondi kama 3 hivi. Yaoneshwa kimekatwa kipande hicho tu na kimeenezwa sana sana, kimeenea. Kwa hivyo napendelea insha Allahu taala na klipu hii ifanywe jitihada iwafike Waislamu na wasiokuwa Waislamu, walimwengu kwa jumla, ili wawafahamu hawakina Abdallah Juma na wenzake ni watu wa aina gani. Kabla sijasonga mbele, mimi nianze kutoa taarifu. Yeye ili jina la Kiwahabi alichukia sana, ili halipendi. Maana anasema ukishawazungumza watu watakutupia jina, watakugeuza jina wakuita Wahabi. Ndio jina lao bwana ile. Hawa ni mawahabi wanajulikana. Na asili ya Wahabi ni madhhabi ya Hanbali. Huo ndio ukweli. Hii ni harakati tu. Uwahabi ni harakati. Na wenye wao wanalikubali jina wao vinara. Hawa saba shilingi hawa huwa watapatapa tu, hawajui cha kufanya, basi mara wakakanusha jina lao. Hawa definition, simple definition of what is Wahabi. Ukitaka kujua what Wahabi is in simple definition, kwa simple definition, definition nyepesi yao ni kujua, ni kusema kwamba mawahabi ni watu wa kuleta fujo duniani katika ulimwengu wa Kiislamu. What is Wahabi? Ni watu wa fujo katika dini ulimwenguni. Ukisikia leo fujo la watu kupigana Waislamu katika ulimwengu wa Kiislamu, Syria, Iraq na sehemu nyingine, basi vinara ni hawa mawahabi. Naam, wana harakati tofauti, wamegawika makundi kwa makundi. Nimesema ni watu wa fujo kwa sababu kwanza huwala Waislamu wa madhehebu nyingine, na ili kuwakinaisha watu Waislamu wa kawaida wasiofahamu, wakiingia pahala shiari yao hushambulia madhahib au tijahat za maibadhi, mashia, masufi ambao ni ahli sunna wal jamaa, ni katika masunni. Halafu tena hutambaa tambaa maashaira. Ukisema maashaira ni hawa mashafi tulionao East Africa na ahli sunna wa madhehebu nyingine isiyokuwa Hanbali. Sawa? Sasa hao ndio mawahabi, ni watu wafujo kweli kweli, najulikana, na ndio utaona hata wao walivyokusha kuwang'aka Waislamu wa madhehebu nyingine, sasa wao kwa wao wapapurana vibaya kweli kweli. Utakuta mawahabi, kwa mfano tunao mawahabi Unguja, tunao bara, tunao Kenya. Basi makundi kwa makundi, makundi kwa makundi, kila siku wanashambuliana na hutuba zao kubwa kwenye siku za Ijumaa, basi maudhui ni hizo, na katika mihadhara yao ya kawaida maudhui ni hizo, ni kupapurana na kutupiana majina, mropokwaji, sijui nani gani. Tunao na tunawaona kila siku kina Muhammad Mafuta hao, tunao Barahayani, Salim Barahayani, tunao kina Muhammad Bachu, Tunao sijui wengine wako Kenya huko, mnakuwa mnawajua zaidi, wana majina kibao. Halafu tena wa makambi kambi, huyu kaungana na huyu, huyu kila siku ni mipapurano. Hao ndio mawahabi na hao ndio walinganizi wetu wakubwa wa dini wanaosema sisi ni watu wa sunna. Eti sisi ni watu wa sunna, yani watu wote ni wa bid'a, wao tu ni wa sunna. Nilivyokuambieni ndugu Waislamu, wao ndio wanawakafirisha wasiokuwa Waislamu wote, wasiokuwa wao ni wao. Mimi sasa hivi nitakunukulieni nukuu moja tu, hii kamateni, watakavyokuja mashariki wa magharibi, hii nukuu moja inakutosheni. Wana shekhe wao mmoja mkubwa anaitwa Ibn Khamush. Huyu ana kisa nishakieleza katika baadhi ya klipu zangu. Leo nakupeni kimaarufu, afwan, kimukhtasar. Kimukhtasar, kuna bwana mmoja alikuja, kasikilikana kwamba yeye akisema ni madhhab ya Hanbali. Kuna mtu akashangaa, akaja kwa Ibn Khamush akasema, nimemkuta mtu huyo anasema madhhab ya Hanbali yeye, na hii madhhab kwangu mimi ni ngeni, nasemaje? Akasema hivi Ibn Khamush, sikilizeni vizuri hapo pa kukamata. Man lam yakun hanbaliyan falaysa bimuslim, yoyote aliyekuwa si madhhabu ya Hanbali huyo si Muislamu. Yani ukiwa ibadhi wewe si Muislamu, ukiwa Shia si Muislamu, ukiwa Shafi si Muislamu, ukiwa ni Hanaf si Muislamu, ukiwa ni Malik si Muislamu, ikiwa ni Mu'tazil si Muislamu. Aliyobakia Muislamu ni nani? Ni hao Mahambali, na hawa mawahabi ndio wamezaliwa kutoka katika rahim, katika tumbo la Uhambali. Kwa hivyo wao tu Mahambali ndio Waislamu. Kwa hivyo muelewe vizuri hizo njia za kiujanja ujanja zimepitiwa na wakati kwetu sisi, na imefika wakati kuwaelewesha Waislamu wa kawaida wasiowatambua ubaya na uovu wa watu hawa wa kiwahabi. Kazi yao wao ni kuwakafirisha wenzao na kuwatia katika bid'a tu, na hata wao katika gombana gombana zao basi wanatupiana tuhuma na maneno machafu huyatarajii. Huyu kijana Abdallah Juma asiyojielewa kamtaja Ibn al-Qayyim, ndio eti amtolea hoja. Ndugu Waislamu, nikupeni habari za Ibn al-Qayyim na uchafu wa ulimi wake hautamaniki. Tena mimi hayo siyasemi kwa ajili anamtupia tu, kutokea kitabu chake hicho, hizo beti alizozisoma ambayo maarufu kwa Anunia, basi humo humo muna matusi machafu kabisa ambayo siku mtu wa kawaida hawezi kuyatamka, ayatamka yeye mtu ambaye ana vitabu kwa korja, ana mtu ambaye anasifiwa kwamba ni alim, lakini hana akhlaqi za ulimi msafi kabisa, hana, kama kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haijamfikia, sibabul muslim fusuqa wa qitaluhu kufru, kama kwamba Ibni al-Qayyim haijui hadithi hii. Anafika hadi anasema kwamba asiamini baadhi ya itikadi za wao za kihambali, basi huyo ni mtu anaye waliyadhi billahi ni baradhuli anayefanyiwa machafu. Basi kweli haya ni maneno ya alim, ni maneno ya alim. Kawasifu madhehebu nyingine kwamba ni watu ambao ni panya, sijui ni kitu gani, yani maneno. Ndio maana hawa mawahabi ukisikia lugha chafu chafu, wao wamerithi kwa mashekhe zao. We nikwambieni, Abu Hanifa, imamu wa ahli sunna wal jamaa, ambaye ndio huyu anaambiwa nambari 1 kwanza kwa kuanza, basi walikuwa wakitaka kumwita, walikuwa hamuiti Abu Hanifa, muita Abu Jifa, baba wa mzoga, wanabadilisha jina. Ibn Tayyim akitaka, afwan, Ibn Taymiyyah akitaka kumwita Shia mmoja Ibn al-Mutahhir, alikuwa hamuiti Ibn al-Mutahhir, baadhi ya wakati anamuita Ibn al-Munajjis. Sasa tuna deal na watu wa this kind, watu wa namna hii, type hii ya watu ndio tunaodili nao sisi. Kwa hivyo nyinyi msishangae kusikia maneno haya, la sisi hatuna haja kwamba hamu kubwa mawahabi wasali nyuma yetu. Sie naam, tunalingania umoja, kwa sababu hiyo ndio da'wa aliyotulingania Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, akatuambia inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, huu umma wenu ni umma mmoja.
Sasa ikiwa watu watabakia tu kwenye kauli ambazo zimepitiliwa na wakati za kukafirishana, za kutengana, za tusisaliane, tusifanye nini, basi itakuwa hakuna atakayebaki kuwa ni Muislamu. Kwani Abu Hanifa, imamu wa Ahli Sunna wal Jamaa, kakafirishwa? Wanasema stutiba marrataini min al-kufr, katubishwa mara mbili kutokana na kufru. Kwa hivyo twadili na watu wa namna hii, mwafahamu vizuri bwana, msije mkadhania kwamba mmesikia maneno hayo mkaona kumbe maibadhi. La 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 la, kwa kuwatupia jicho ni hawa watu ambao akili zao sio madhubuti. Kina Abdallah Juma, mimi nakwambieni huyu ni mgonjwa wa akili huyu, hata kama yeye hajioni, na nitakupeni dalili kupitia hii clip kwamba huyu kijana Abdallah Juma ni mgonjwa wa akili. Kaja kawazungumza Mashia, akasema si Waislamu. Mashia si nani? Si Waislamu. Na yoyote atakayesema kwamba Mashia ni Waislamu, basi huyo ni mgonjwa wa akili. Sasa mimi namwambia Abdallah Juma, kijana hujielewi, na wewe ndio mgonjwa wa akili, na kama una wasiwasi nenda mental ukapime. Kwa sababu gani? Wakati unasema utakayemsikia anawaita Mashia kwamba ni Waislamu, huyo ana matatizo ya akili, si mzima. Sawa? Basi nakupa wa kwanza anayewatambua kwamba Mashia ni Waislamu ni Ibn Taymiyyah, au tuseme miongoni mwa wanaosema Mashia ni Waislamu ni Ibn Taymiyyah. Katika kitabu chake cha Al-Fatawa juzu ya 13 kurasa 96, Ibn Taymiyyah anasema hivi: waqad dhahaba kathirun min mubtadi'ati almuslimina min ar-rafidha wal-jahmiyya wa ghayrihim ila biladi al-kuffar. Anasema na wengi katika Waislamu ambao ni watu wa bid'a kwa mtazamo wake Ibn Taymiyyah, miongoni mwa Mashia Rafidha, yani Mashia tena wale magogen, sio wepesi wepesi, wal Jahmiya wa ghairihim, na Jahmiya na wengineo, ila biladi al-kuffar, katika nchi za makafiri. Fa aslama ala yadaihi, wakasilimu katika mikono yao. Khalqun kathirun, watu wengi sana. Wantafau bidhalik, na wakanufaika, yani pengine Mashia amekwenda sehemu wakasilimu kwenye mikono yao watu wengi, na wakapata faida ya kuwa fasaru, na wakawa muslimina mubtadi'in, ni Waislamu lakini wana bid'a. Wa huwa khairun min an yakunu kuffaran, na hivyo ni bora kuwa ni Shia japo ni mtu wa bid'a lakini ni Muislamu bado, kuliko kabakia katika kufuru yako moja kwa moja. Unaona? Kwa hivyo ndugu yangu usiojielewa, Abdallah Juma, shekhe wako Ibn Taymiyyah unayemtukuza na kumweka juu ya kichwa, kumbe hana akili kwa mtazamo wako, ana matatizo ya akili Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo wewe na Ibn Taymiyyah mfungashe pamoja, mwende mental. Yapo kwamba Ibn Taymiyyah ashakufa, lakini ukaeleze, jamani, mimi najiona sina akili vizuri, nipimwe kwanza nihakikishwe. Lakini kuna shekhe wangu mimi nasema pia ana matatizo ya akili, kwa sababu kawaita Mashia na Jahmia ni Waislamu mubtadi'in. Unaona mambo jamani, anavyofedheheka bwana mdogo huyu Abdallah Juma. Ndio kasema hawa vijana wengi ni mahodari wa kusimama mbele na kujirekodi na kuwatupia Waislamu manyangenyange na magorogojo na vitu vya ovyo ovyo, wakaona kwamba wao ndio wanahubiri dini, wanahubiri upotofu na kuleta mfarakano katika Waislamu ambao aslan wako madhaifu, wanawazidisha udhaifu. Subhanaka Allahumma, Allahumma nashkuhum ilaik, ya Rabbi, hatuna hila, viumbe hawa mawahabi tunawaelekeza kwako wewe, wewe ndio utakaojua uwafanye nini viumbe hawa. Lakini yaleta faraja ya kutosha kuona wao wenyewe mfarakano waliokuwa nao ni kwamba kweli hawa hawahubiri kitu cha haki, basi wanahubiri mfarakano. Ndugu Waislam, ahlul haq wal istiqama na Waislamu wengine, msipate dhiki kabisa na viklipu vya watu ambao wana matatizo ya akili kama huyu Abdallah Juma na wenzake. Wala tahzanu, wala musihuzunike, antumul a'launa insha Allah, muko juu. Mahma fa'alu wa mahma khatabu, watakavyofanya na akazungumza, basi insha Allah sauti zao hazitafika popote. Huyu kijana kutokana na jahluhu bil ilm, ujinga wake katika milango ya elimu, anafika hadi anasema katika bid'a mukaffira ni mtu kusema Qur'ani makhluq. Mi jamani, ili suala Qur'ani sijui kiumbe, watu wanababaika babaika. Nikupeni definition fupi kabisa. Naam, sisi tunasema al-Qur'ani makhluq, Qur'ani ni kitu kilichoumbwa. Sasa ukisema kiumbe, mtu anaweza kababaika, lakini kisheria kiumbe ni kila kullu ma siwa Allah fahuwa makhluq, kila kisichokuwa Allah, Allah peke yake ndiyo sio makhluq, hajaumbwa yeye, lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hivyo kiumbe, definition ya kiumbe ni kila asiyekuwa Allah ni kiumbe. Kwa hivyo jiwe ni kiumbe, maziwa ni kiumbe, hewa ni kiumbe. Hiyo ndio definition. Sasa Qur'ani jamani, kitu tumeambiwa kilikuwa kwenye Lauhul Mahfudh, ha? Hata kwenye Qur'ani fi Lauhul Mahfudh, halafu kateremshwa. Yani tuna deal na kitu kinachukuliwa kutoka sehemu kaletwa pahali pengine, kikawekwa katika nyoyo sasa kiumbe. Na ndio maana imamu mkubwa wa Ahli Sunna wal Jamaa Abu Hanifa ni katika watu wa kwanza katika Ahli Sunna wal Jamaa waliosema al-Qur'anu makhluq, Qur'ani ni kiumbe. Na hayo yanathibitishwa na maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa wenye wao, wala siyasemi mimi, bali hao mashekhe wake huyu wa mdogo huyo Abdallah Juma, hilo wanalithibitisha kwamba Abu Hanifa alikuwa na kauli hiyo. Si hivyo tu, imamu mwingine mkubwa wa Ahli Sunna wal Jamaa al-Imam Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, Muhammad ibn al-Hasan, Muhammad bin Hasan huyu pia ni katika waliokuwa wanasema kwamba al-Qur'ani makhluq, Qur'ani ni kiumbe. Tena yeye sio kwamba alikuwa anasema tu, kana yad'u ila hadha almadhhab, analingania hasa watu waje katika kauli hii. Kwa hivyo ikiwa sisi tushakafirishwa, Abu Hanifa shakafirishwa, Muhammad bin Hasan shakafirishwa, Mu'tazila washakafirishwa, Mashia washakafirishwa, Mahanafi washakafirishwa, Maashaira washakafirishwa, Maturidia washakafirishwa, si wamebakia wao tu ndio watakaoingia peponi. Kwa hivyo tujue tuna deal na wadudu wa namna hii. Kwa hivyo la msikereke wala msiumwe na kichwa, nyinyi songeni mbele kulingania alwahda ma baina almuslimin, kulingania umoja wa Waislamu, na hata kama watu watakuacheni mkono, nyiendeleeni huo. Sisi hatu deal tit for tat katika mambo haya kwamba wao wanalingania mfarakano na sisi tulinganie mfarakano. Kalla, sisi tutawarudi, lakini at the same time tunalingania umoja wa Waislamu. Naam, na watu waendelee kusali nyuma baadhuhum baadh, nyuma baadhi yao. Halafu huyu kijana asiyekuwa asiyejielewa huyu Abdallah Juma, ujielewi baba, una matatizo ya akili kama ulivyosema mwenyewe, kwa sababu serikali ya Saudia inatoa visa sawa kwa mashia ya kwenda kufanya alhaji. Sasa wataka kuniambia ambao kwa Uwahabi ndio makao makuu ya Uwahabi ya dini yako, sawa? Wanatoa visa kwa mashia wende wakahiji, bimaana annahum ya'tabirunahum muslimin, kwamba nawazingatia kwamba hawa ni Waislamu. Halafu wewe watoka kurumbiza mashariki al-ardhi wa magharibi ya ardhi, akaja. Unajua kurumbiza, anamuita kurumbiza kwa sababu kurumbiza ukimgusa tu zile mbawa zake anguka, hana safari tena, baki anasota chini. Basi akifika kaungana na mwenzake, na huyu akikutana kaungana na mwenzake, akitokezea mdudu chura ndio anakuwa ni chakula chake. Kwa hivyo hawa ni kurumbiza tu, hawana safari, rukaruka zao kaona wanakusanyika kwenye taa, halafu ikipita robo saa tu unakuta mbawa peke yao peke yake, na wao wako peke yao, hawana tena safari. Kwa hivyo ndugu Waislamu, najua inaumiza kusikia Kauli kama hizi na tuhuma na uongo na uzushi. Kumbe hapana kubwa, ni watu wasiojielewa tu. Kesho kutwa hawa, na ndio maana kuna mawahabi wengine walikuwa vinara wakauacha uwahabi, lakini maalasafi shadidi wengine walitoka sa ndani ya wahabi wakahamia kwenye kuacha dini moja kwa moja. Kwa ajili gani mtu anafika pahala anaona ndio dini gani hii? Kila pahala tunakafirisha, kila pahala ndio tu, sisi. Alitoka wahabi mmoja Saudia akaenda Malaysia, kule ndio kuna au ashaira wengi, mashafi wengi wako Indonesia kwa mamilioni. Akakuta salati alfajr watu kwa alafu muallafa kwenye nchi yake, akuta mstari mmoja, miwili, mitatu. Akasema du, hawa wote ndio tunawaita sisi ni makafiri au tunawaita ndio watu wa bid'a na sisi ndio watu wa peponi? Akasema la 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 la, hii hakuna bwana. Sasa hayo ni majuto, ni mjukuu. Nitakuja kupeni insha Allah katika halka nyingine kihitajia maulamaa wakubwa wa hao wanaokubalika na mawahabi walivyokuwa katika vitanda vya kufa walitubia kutokana kuwakafirisha Waislamu wengine. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala amuhidi na mpe akili timamu huyu kijana Abdallah Juma na wenzake Abdallah Juma na kila ambaye yeye haoni raha na starehe isipokuwa aingie katika jamii za Kiislamu, alete taharuk na mfarakano, abakie yeye ndio mtu wa sunna na watu wake wafuasi wake wawili watatu. Sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ombi langu klipu hii ienee kila pahala, kwa sababu inalingania umoja baina ya Waislamu, na kila ilipofika sumu na hii ifike adhaafan mudhaafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قيلا هذا سؤال الذكر فينا هاديا، يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.